Msikilizaji, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mwanga wa Jamii. Tayari dakika 12 zimetoweka baada ya saa 1 kamili, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwenye kipindi hiki cha Mwanga wa Jamii, tuweze kujadili pamoja, tuweze kuzungumza pamoja na niweze kukufahamisha ama kukujuza kile ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo ndani ya kipindi cha Mwanga wa Jamii. Kwa siku ya leo, msikilizaji, tutazungumzia kuhusiana na usawa wa kijinsia katika elimu, usawa wa kijinsia katika elimu, ili tuweze kuona kwamba je, kuna usawa kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume katika kuhakikisha tunawapatia elimu, kuna usawa ambao unakuwepo? Lakini inawezekana ikawa ni upande wa wazazi. Je, wanapokuwa shuleni ni kweli wazazi wamewapeleka watoto hawa wamezingatia usawa kule shuleni? Je, kuna usawa katika kuwapatia elimu pia? Mzazi ametimiza wajibu wake, amepeleka mtoto shule, lakini je, shuleni pale kunakuwa na usawa huo ama inakuwa ni changamoto? Kwa hiyo basi, msikilizaji, karibu sana tuweze kujumuika pamoja kwenye kipindi hiki cha Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Nitakuwa na Madam Mary Stima, mwalimu kutoka shule ya sekondari Wariku, lakini pamoja na Pili Bakari, afisa mahusiano kutoka shirika la ICCAO. Tutakwenda kuzungumza nao kuhusiana na usawa wa kijinsia katika elimu. Lakini kwa Pili Bakari atatueleza pia shirika la ICCAO limekuwa likijishughulisha vipi kuhakikisha linaleta usawa wa kijinsia katika masuala ya elimu. Tunafahamu katika jamii tunazoishi, jamii mbalimbali tunazoishi nazo, familia mbalimbali, koo mbalimbali zimekuwa na baadhi ya koo, baadhi ya familia, baadhi ya jamii zimekuwa na mtazamo ambao zinamwona kama mtoto wa kike yeye hapaswi kupatiwa elimu, ni mtu ambaye anasubiri akivuka rika ama rika la utoto na akafika rika la utu uzima, basi anasubiri ni kuolewa na maisha yanaendelea. Basi karibu sana msikilizaji, tuweze kujumuika pamoja hadi pale saa 2 kamili za usiku. Mimi ni Teddy Thomas, karibu tujumuike pamoja katika kipindi hiki cha Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa Jamii ni kipindi kinachoangazia masuala ya ukatili wa kijinsia. Ndani ya kipindi cha Mwanga wa Jamii utasikia mwanajamii aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia akifunguka,
Lakini shida inakuja kwamba baada ya kuwa mme wangu amefariki, eneo langu nimenyanyasika sana. Wamekuja wamekata eneo la kwanza wakachukua. Nikajaribu kwenda kwenye uongozi wa kijiji, mara nyingi nimekuwa nikiwarudia rudia, matokeo wakasema kwamba mimi nimekuwa kero kwao kwa sababu kila siku ninawakanyagia kwa sababu ya eneo.
huku tukijadiliana njia sahihi ya kukomesha ukatili wa kijinsia.
Tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia uko kwenye mfumo wa maisha, aliyeko juu, aliyeko chini, kwa maana ya kwamba huyu aliyeko juu anajiona ana haki ya kufanya jambo lolote.
Sababu ni hizo, tunafanyaje ili zile sababu ziishe tusonge?
Na pia utapata elimu kutoka kwa wataalamu mbalimbali juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia.
Ni kweli kuwa baadhi ya jamii bado haimtambui mtoto wa kike katika suala zima la mirathi.
Kipindi cha Mwanga wa Jamii kitakufikia wewe mwanajamii uliyefanyiwa ukatili wa kijinsia na utapata suluhisho kutoka kwa viongozi mbalimbali. Ewe baba, ewe mama, ewe mtoto, tushirikiane kwa pamoja kuzuia ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 2 kamili usiku hapa hapa 91.7 Mazingira FM, sauti ya jamii.
Ukatili wa kijinsia hautakiwi kunyamaziwa.
Kutoka mtaa wa Saranga, katikati ya mji uliojaa ukarimu, Bunda mkoani Mara. Hii ni sauti ya jamii 91.7 Mazingira FM.
Asante. Hii ni 91.7 Mazingira FM na kipindi ni Mwanga wa Jamii, na kwa siku ya leo tunaangazia usawa wa kijinsia katika elimu. Na pasipo kupoteza wakati, nimesha kueleza hapo awali msikilizaji ya kwamba tunakuwa na nani kwa siku ya leo. Tuanze kwa kumsikiliza Madam Mary Stima kutoka shule ya sekondari Wariku, nini ambacho anakizungumza baada ya kufika na kuzungumza naye kama wanazingatia usawa Wa kijinsia katika elimu, katika masuala mazima ya kufundisha watoto. Lakini pia tunafahamu shuleni kunakuwa na uongozi, kwa nafasi za uongozi. Je, watoto wa kike wanapata pia nafasi hizo? Na katika masomo kuna masomo ya sayansi, kuna mambo mengi yapo, lakini je, uzingatiaji wa jinsia unakuwepo? Madam Mary huyu hapa tunazungumza naye.
Asante, kama ulivyotangulia kunitambulisha kwa majina, naitwa Madam Mary John Stima, ni mwalimu mlezi katika shule ya sekondari Wariku. Tunapozungumzia usawa wa kijinsia ni hali ya kutokuwa na ubaguzi kwa misingi ya jinsi ya mtu katika nyanja mbalimbali katika jamii, kwa maana ya kiuchumi, kiafya, kielimu na kadhalika, kwa maana ya kugawa majukumu hayo niliyosema, kwa mfano ya kiuchumi, kijamii na kiafya, sawa bila kuzingatia jinsi katika jamii. Kama ni mtoto wa kike anapewa elimu, basi na wa kiume apewe elimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia usawa, ina maana nyanja zote hizo zinatolewa katika level sawa bila kuzingatia jinsi.
Asante sana Madam Mary kwa ufafanuzi wako mzuri, usawa wa kijinsia. Sasa hebu tuhusianishe neno hili usawa wa kijinsia katika elimu inakuwaje?
Tunapozungumzia usawa wa kijinsia katika elimu, ina maana ni usawa unaotolewa kwa maana kati ya mwanamke na mwanaume katika swala zima la kumpatia elimu katika nyanja ya kielimu, kwa maana kwenye mazingira ya shule mtoto wa kike na wa kiume wanakuwa wana haki sawa ya kupata elimu bila kujali jinsia.
Umesema kwamba kwenye nyanja hiyo ya elimu kwamba ni kuhakikisha mtoto wa kike na wa kiume anapata wote elimu. Na kwa shule ya sekondari Wariku hali ikoje kwa utoaji wa elimu?
Hali kwa shule ya sekondari Wariku yenyewe ipo sawa, kwa maana utoaji wa elimu tunazingatia jinsia kwa sehemu kubwa, kwa maana ya nyanja ya kiuongozi, kitaaluma, kiafya, kikazi zinazotolewa kwenye mazingira ya shule. Kama ni swala la taaluma, basi watoto wa kike na wa kiume wote wanapewa nafasi sawa katika swala zima la kujifunza. Lakini pia tukirudi kwenye swala la kiuongozi, watoto wa kike wamekuwa wakipewa nafasi kama watoto wa kiume, kwa maana ya kama ni uongozi, kwa sababu na kaka mkuu basi na dada mkuu anakuwepo pia. Lakini pia kwenye swala la kitaaluma tumekuwa pia tukizingatia ajenda, kwa maana watoto wote tunawapa nafasi sawa, kwa maana ya mfano kwenye nyanja za kimasomo tunawatia moyo, kwa maana watoto wa kike wasome, mfano masomo ya sayansi. Mara nyingi tumekuwa tukizoea jamii kuichukulia kwamba watoto wa kiume ndio wamekuwa na uwezo sana katika swala zima la kusomea masomo ya sayansi. Hapa shuleni kwetu liko tofauti kidogo. Tumekuwa tukiwatia moyo watoto wa kike na wenyewe wao kwamba wao wana uwezo na wenyewe wa kuchukua masomo ya sayansi na wana uwezo wa kufanya vizuri kama watoto wa kiume wanavyofanya vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukiwatia moyo na kuwatia hamasa pia watoto wa kike wasijione wao ni inferior, kwamba hawawezi kuchukua masomo ya sayansi kama watoto wa kiume. Kwa hiyo katika nyanja ya kitaaluma tumekuwa pia tukizingatia usawa. Tukirudi pia kwenye mazingira ya kiafya, tumekuwa pia tukijaribu kusisitiza kwa maana ya kwamba katika swala zima la utoaji elimu katika swala la afya, kama ni watoto wa kike tunawaita, tunawapa elimu ya afya, na wa kiume hivyo hivyo tunawaita. Tubagui eti kwa sababu waathirika kwenye jamii ni watoto wa kike basi tuwabague wao, hapana. Na wa kiume hivyo hivyo tumekuwa tukiwahusisha. Kwa hiyo usawa tunauweka katika staili hiyo.
Umesema kwamba mmekuwa mkiwapa hamasa watoto wa kike hasa kwenye masuala ya elimu na kutojiona kwamba wao hawawezi, na hasa hata kwenye masomo ya sayansi. Mwitikio wa watoto ukoje?
Tunashukuru Mungu, mabadiliko yapo, mwitikio upo, ingawaje sio kwa sehemu kubwa, lakini kiasi fulani kulingana na jamii inayotuzunguka tunaendelea kuhamasisha hata wazazi, jamii Wawatie moyo watoto nyumbani, lakini pia kutokuwakatisha tamaa kwamba hawawezi. So kwenye shule yetu tunajitahidi kusema kiasi fulani.
Umewagusa wazazi kwamba mnaenda hadi kwa wazazi kuzungumza nao. Mnapofika kule wanawapokea vizuri na kuwasikiliza?
Sio kwamba tunatoka kwenye mazingira ya shule tunaenda moja kwa moja direct kwa maana tunaenda nyumbani. Hapana. Tumekuwa na vikao vya wazazi mara nyingi. Tukiitisha vikao shuleni, tumekuwa tukiwahamasisha au kuwatia moyo wazazi kwamba wawatie moyo pia hivyo hivyo watoto wao wa kike, wasiwakatishe tamaa, wasiwashughulishe sana, wasiweke kwenye mazingira yale ambayo watoto watajisikia kwamba wao hawawezi wakija shule. Yaani ile encouragement au kutia moyo kuanzia nyumbani. Mtoto anapotoka nyumbani angalau mzazi hata kama ana mazingira magumu, basi walau atampatia kihela cha kuja kula shule, at least kimpe nguvu ya kujisomea hadi jioni. Hiyo ni sehemu mojawapo pia kummotisha mtoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wazazi pia tumekuwa tukiwahusisha kwenye swala la kuwasaidia kwa maana kupata vifaa vinavyohusiana na masomo, lakini pia mazingira, kwa maana kuwajengea mazingira ya kusoma, wawape nafasi ya kujisomea wakiwa nyumbani, wasiwape kazi kwa maana ya kuwapa kazi nyingi na kufikia sehemu kuwachosha watoto wasipate muda wa kujisomea. Kazi wapewe ndio, lakini pia wawape na muda wa kujisomea.
Umezungumzia suala la uongozi kwamba hambagui, mnahakikisha kila mmoja anapata nafasi ya uongozi bila kujali jinsi. Kwenye suala la uongozi hasa kwa mabinti ama wasichana hapa shule ya sekondari Wariku, wanapotoa maagizo kwa wanafunzi wengine, kuna kuwepo na nidhamu?
Nidhamu huwa ipo na tunashukuru Mungu kwa hilo. Tumejitahidi tukishirikiana na walimu wengine kwamba mwanafunzi bila kuzingatia jinsi, kwa maana ya wa kike au wa kiume, pindi anapopewa nafasi ya uongozi basi wamchukulie kama ni kiongozi wao. Anapotoa maelekezo wanapaswa kuyaheshimu, wasimdharau. Na ikitokea wakafanya hivyo, tumekuwa tukitoa adhabu, kwa sababu mwanamke anapopewa uongozi hana tofauti na mwanaume anapopewa uongozi katika ngazi ya shule. Kwa hiyo wanapaswa wamheshimu na wasikilize maagizo yote ambayo wanayatoa. Kwa hiyo mara nyingi ni tuna rare case, yaani ni mara chache sana tunapata kesi za kwamba mtoto wa kike kama kiongozi labda amejibiwa vibaya au amemdhihaki. Tunachojaribu kufanya, tukisikia kesi kama za hivyo tunawaadhibu, na hiyo hali inaenda inapotea taratibu, wanaenda wanawazoea na wanawachukulia watoto wa kike ni kama viongozi wa kiume. Kwa hiyo tumejitahidi kwa hilo.
Nini ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba jamii zinazotuzunguka katika shule yetu ya sekondari Wariku wajitahidi sana kuwapa nafasi watoto wa kike zaidi ya hapo. Pamoja na kwamba tumekuwa tukiwahusisha wazazi katika swala zima la kuwapa nafasi watoto wa kike katika nyanja ya elimu, lakini pia wawatie moyo kwa maana ya kifedha, kuwahudumia mahitaji yanayohusiana na shule, wasiwaache na kutokuwafuatilia. Kuna baadhi ya wazazi unakuta mtoto amfuatilii, mtoto anajiunga na makundi ambayo sio mazuri mtaani, mtoto wa kike anaompelekea kufika stage ya kutokufanya shuleni vizuri. Kwa hiyo mimi niwashauri wazazi ambao wako karibu na shule, kwa maana jamii inayotuzunguka, wasaidie kukaa karibu na watoto wao wa kike, wawatie moyo, lakini pia kuwapa mahitaji yote yanayohusiana na elimu. Basi hata kama uwezo unashindikana, angalau mzazi ajitahidi kwa nafasi yake, kwa kidogo anachokipata, amsaidie mtoto wa kike ili asiingie tamaa ama vishawishi.
Na una ujumbe gani kwa shirika la ICCAO?
Ujumbe wangu ni kwamba shirika liendelee kuhamasisha au kutoa elimu kama ambazo wamejitahidi kutupa, hasa kwa watoto wa kike. Naomba wawasaidie kwa maana ya mahitaji, bado tuna changamoto, hivyo tunaomba changamoto zetu endelee kuzifanyia kazi na kutusaidia. Kwa mfano, tuna changamoto ya wanafunzi kuishi mbali na shuleni. Tunaomba angalau watujengee hosteli, angalau watoto wakae karibu, wapate huduma za karibu za shule, wasipate vishawishi wakiwa huko mtaani. Kumbuka wanapokuwa mazingira ya shule hapo katikati, wanapoenda nyumbani, kwa sababu ni mbali, katikati wanaweza kukumbana na changamoto nyingine, mfano vishawishi kwenye kwa bodaboda, lakini kuna makundi ambayo sio mazuri ya mtaani.
Wanakuwa nayo karibu kama marafiki zao. Kwa hiyo walau watakapokuwa kwenye mazingira ya shule wanakosa muda wa kufanya hayo mambo ya ushawishi ambayo yanawapelekea athari juu ya upataji wao elimu. Kwa hiyo tunaomba shirika litupatie nafasi ya kupata hiyo hosteli kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu.
Ni Madam Mary Stima, mwalimu shule ya sekondari Wariku, akizungumzia kwa namna wenyewe ambavyo wanazingatia usawa wa kijinsia pale shuleni, lakini pia wamekuwa wakishirikisha wazazi wanapokuja kwenye kikao ama kwenye vikao pale shuleni, basi wanakuwa wanawadokeza swala zima la usawa wa kijinsia katika elimu kwa watoto. Sasa tumeweza kumsikiza Madam Mary na sasa tumpe nafasi Pili Bakari, afisa mahusiano shirika la ICCAO, aeleze kuhusiana na shirika la ICCAO, lakini baadaye tutafahamu pia mpango wa shirika ni upi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mi kwa majina naitwa Pili Bakari. Ni afisa uhusiano kutoka shirika lisilo la kiserikali linaitwa ICCAO Tanzania. ICCAO kirefu chake ni Integrating Capacity and Community Advancement Organization, yenye maana kuunganisha uwezo na maendeleo ya jamii. Shirika letu linafanya kazi na vijana pamoja na watoto katika maeneo ya huduma za kijamii ikiwemo elimu na afya, uwezeshaji kiuchumi kwa vijana, usawa wa kijinsia pamoja na uongozi. Na unaweza ukajiuliza kwa nini tunafanya kazi na vijana na watoto, kwa sababu ukiangalia vijana na watoto ni kundi ambalo hauwezi ukaliacha. Ili kujenga jamii ambayo inaweza kuleta maendeleo, lazima umsaidie mtoto, kwa sababu mtoto akikua anakuwa kijana, na lazima usimwache kijana. Kijana ndo analeta changamoto na anaweza kuchochea maendeleo kupitia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ni makundi ambayo tunazingatia na ndo tunayofanyia kazi kupitia miradi yetu mbalimbali. Na leo tumekuja hapa kupitia mradi wetu katika eneo la elimu unaitwa Asome. Mradi huu wa Asome tunaufanya katika mkoa huu wa Mara, katika wilaya mbili, wilaya ya Bunda pamoja na wilaya ya Musoma. Mradi wa Asome umelenga kuwezesha jamii kuondokana na kanuni za kitamaduni zinazosababisha mtoto wa kike kuacha shule na kuwezesha wasichana wao waweze kujua haki zao, kudai haki zao ya elimu kwa kupinga hizo mila kandamizi au mila potofu ambazo zinaweza kusababisha wao kuweza kuacha shule. Kupitia mradi huu kuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, ikiwemo kufanya radio program kama tulivyokuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kufanya mikutano na wananchi katika mitaa huko katika kata, tunafanya kila mwezi. Pia kupeperusha program. Shirika la ICCAO hadi kuja na mradi huu wa Asome katika mkoa huu wa Mara ni kutokana na tafiti ambayo tulifanya hapo awali. Tulifanya kwa wanafunzi waliokuwa mashuleni kwa sababu tunafanya katika shule za sekondari za serikali. Tulifanya kwa wanafunzi hao, kwa walimu pamoja na wazazi. Tukabaini kwamba asilimia 91 inayosababisha watoto wa kike kuacha shule na kukatiza masomo yao ni kutokana na ndoa za utotoni. Hivyo basi kuna jamii ambazo bado zina hiyo dhana ya kuamini kwamba masuala ya usawa hususan katika kumpatia mtoto wa kike haki yake ya elimu bado ni changamoto kubwa. Bado kuna jamii ambayo inaamini kwamba mtoto wa kike hana haki ya kupata elimu, yeye haki yake ni kuweza kuolewa na kuweza kuendeleza huko familia, lakini kwa mtoto wa kiume haki yake ya elimu bado iko pale pale. Hivyo basi kutokana na changamoto hii basi tukaweza kama shirika kuja na mradi huu wa Asome kuweza kuwasaidia watoto wa kike kwa kuwashirikisha wao, kwa kuwashirikisha walimu na kuwashirikisha wao wazazi kutambua usawa wa kijinsia hususan katika kumpatia mtoto wa kike haki yake ya elimu, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Shughuli ambazo tunazifanya kupitia mradi huu, tunatoa mafunzo kwa walimu 40, walimu wa shule za sekondari na ni walimu wa kike 20 kutoka Bunda mji na walimu 20 kutoka Musoma mjini. Lengo la kuwawezesha walimu ni kuwajengea ule uwezo waweze kuwa wakufunzi wa kutoa elimu za stadi za maisha, elimu ya jinsia na namna gani wanaweza kutumia nafasi yao katika kuwasaidia watoto wa kike wasiweze kupata changamoto hii ya kuacha shule na mila na tamaduni potofu ambazo ni kikwazo katika haki yao ya elimu. Pia kutoa jumbe mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kufanya vipindi vya redio na kuendesha midahalo na wananchi huko katika ngazi ya mitaa na katika ngazi ya kata. Shirika letu limejipanga vya kutosha katika kuendeleza hizi harakati za usawa wa kijinsia katika elimu kwa kutoa elimu kwa jamii, kutambua kwamba masuala ya haki ya elimu hayana jinsia. Haki ya elimu ni haki ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na hii tunaifanya kama nilivyosema awali kwa kutoa elimu kwa njia ya kuendesha mijadala huku katika ngazi ya kata, kuwashirikisha wanafunzi, kuwashirikisha wazazi, kuwashirikisha maafisa elimu, kuwashirikisha walimu. Changamoto kubwa tunakutana nayo huku kupitia hiyo mijadala huko ya ngazi ya kata, baadhi ya wazazi bado hawana uelewa, hawatambui kwamba haki ya elimu ni inatakiwa iwe sawa kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa hiyo hii hatuwachukulii hao wazazi ambao hawana uelewa kwamba hawatobadilika, na ndio maana tunaifanya kila mwezi. Hii ni mwendelezo, kwa sababu unapozidi kumpa mtu elimu ndivyo anaweza kubadilika. Ndio maana tunaendeleza zaidi mijadala hii ambayo tunaifanya huko katika ngazi ya kata. Tunawashirikisha hao wazazi, tunawashirikisha maafisa elimu, tunawashirikisha madiwani, tunawashirikisha viongozi wa kata na viongozi wa mitaa.
Naam, ni Pili Bakari, afisa uhusiano shirika la ICCAO akizungumzia kuhusiana na shirika la ICCAO limekuja na yapi, lakini akamezungumzia pia mpango wa shirika sasa ni upi. Pili Bakari anatueleza mpango wa shirika la ICCAO ni upi.
Mpango wa shirika kupitia mradi huu wa Asome ni kuwafikia wasichana 8,000 na kuongeza kiwango cha ufaulu angalau kwa 5% kwa mwaka 2022 2024. Na hili hatulifanyi tu peke yetu, tunawashirikisha wadau mbalimbali, watetezi wa haki za wasichana hususan katika masuala ya elimu. Tunawashirikisha wazazi, walimu, wanafunzi, maafisa elimu, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatufanyi peke yetu, na ili kufikia azima hii ya kumwezesha mtoto wa kike hususan katika kutatua hizi changamoto za mila potofu na kuweza kupata haki yake ya elimu, tunawajumuisha wadau mbalimbali wanaweza kumsapoti mtoto wa kike na ikiwemo wao watoto wa kike.
Sawa, huo ni mpango wa shirika kama ambavyo tumeweza kusikiliza kile kilichozungumzwa na Pili Bakari, afisa uhusiano shirika la ICCAO. Lakini pia nini sasa wenyewe wanachokifanya katika swala zima la usawa wa kijinsia? Shirika la ICCAO kwenye usawa wa kijinsia limekaa vipi katika masuala zima ya elimu?
Usawa wa kijinsia katika elimu inapaswa kuzingatiwa kwa wazazi wote. Wazazi wanapaswa kufahamu kwamba katika kumpatia mtoto haki yake ya elimu hamna masuala ya kubagua huyu kwa sababu wa kike, huyu wa kiume, wa kiume apate elimu, wa kike akae nyumbani, akue, aolewe. Hii ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo ni ile hali ya wazazi kuelewa kwamba haki ya elimu haina masuala ya kijinsia, ni ya haki ya watoto wote. Kuzingatia hilo na kuweza kuwapatia wote. Na hii sio tu pia kwa wazazi, hata kwa walimu wanapokuwa mashuleni huko, kuweza kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali watoto wa kike na watoto wa kiume. Hii inawajengea kwamba shughuli zote zinafanywa na mtu yoyote, na hata pale wakiwa shuleni kuna wao wa kike na wao wa kiume, kwa wote wana haki. Wakiwepo kwa hii wanakuwa wanatambua wakiwepo shuleni pia hata wakirudi nyumbani.
Sawa, ushauri ni upi ambao unaweza kutoa kwa jamii, lakini pia hata kwa mabinti, wazazi, walezi, walimu, ni upi ushauri?
Ushauri wangu kwa jamii, jamii inapaswa kutambua kwamba haki ya elimu ni haki ya kila mtoto. Tunapomwezesha mtoto wa kiume kupata haki yake ya elimu, pia inahitajika iwe pia kwa mtoto wa kike, kwani watoto wote ni sawa na haki ya kupata elimu ni haki yao wote. Kwa kutobagua, kuwa na mwamko wa kuona umuhimu wa elimu, kwani ukimpatia mtoto wa kike haki yake ya elimu, anaweza kuwa pia chanzo cha wewe kuweza kupata maendeleo. Wazazi, mabinti ambao mnatusikiliza mko majumbani, karibuni sana katika shirika yetu la ICCAO.
Unaweza kutupata kwa kutembelea katika ofisi zetu ambazo ziko Musoma mjini, kata ya Mukendo. Mnaweza pia kutupigia simu kwa namba ya simu 0756 79 50 22. Narudia tena 0756 79 50 22. Kwa lolote, uwe binti au mzazi, unataka ushirikiano, maoni au ushauri kutoka kwetu, unaweza kutupata kupitia namba za simu ambazo nimezitaja hapo. Karibuni sana.
Asante. Ni Pili Bakari, afisa uhusiano shirika la ICCAO, akieleza shirika la ICCAO ni shirika linalojishughulisha na masuala yapi, lakini pia ameeleza mpango wa shirika na kuzungumzia swala zima la usawa wa kijinsia katika elimu. Lakini ushauri umetolewa kwa wazazi, kwa kuna kila sababu ya wazazi na walezi kuhakikisha mnafanyia kazi ushauri ambao umetolewa ili tu kuhakikisha mtoto huyu wa kike pia anafikia ndoto zake ama mtoto wa kiume anafikia ndoto zake, kwa sababu kwenye usawa hapa si mtoto wa kike tu, japo katika jamii zetu, katika tamaduni zetu inaonekana bila kupepesa macho kwamba watoto wa kike ndo kidogo wanakuwa wako nyuma sana na watoto wa kiume wamepelekwa mstari wa mbele kuhakikisha wanapatiwa elimu. Kwa hiyo shirika limekuja na mpango huo kuhakikisha linaweka usawa katika elimu, usawa wa kijinsia katika swala la elimu. Karibu msikilizaji, tuzungumze pamoja kupitia namba ya 0684 6000 007 au 0656555571. Piga simu tuweze kuzungumza pamoja. Wewe maoni yako ni yapi? Mchango wako ni upi kutokana na kile kilichosikika ndani ya kipindi cha Mwanga wa Jamii? Kumbuka tu kwamba tumezungumzia swala la usawa wa kijinsia katika elimu, swala la kijinsia katika elimu. Ndio msikilizaji, habari yako? Haya, asante. Inawezekana kuja jipanga, lakini unaweza ukarudi kwa mara nyingine na tukazungumza pamoja. Namba ni ile ile ya 0684600007 au 0656555571. Ni nafasi ya kwako msikilizaji kupiga simu na tuzungumze pamoja. Mazingira FM, halo, habari yako?
Halo studio. Hivi ni Mkunga Nguto, mtu mweusi Nyamswa.
Tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Sawa.
Ndiyo, karibu.
Kwa mawazo yangu mimi naona kidogo angalau tumepiga hatua kwa sababu siku nyingi zilizopita hizo za nyuma kidogo ilikuwa nakuta kwenye jamii watoto wa kike sana wapewe mbele kwa upande wa elimu na katika mchakato mzima wa shughuli za hapa na pale unakuta kwa kweli wanabaguliwa, lakini naona ingawaje hatujafika 100%, lakini tumepiga hatua. Hivi ni Mkunga Ngutu, mtu mweusi Nyamswa, na achia laini.
Asante sana Steven kutoka maeneo ya Nyamswa, shukrani sana kwa mchango wako. Namba ni 0656555571. Msikilizaji wa kipindi cha Mwanga wa Jamii, karibu sana. Msikilizaji uko hewani, karibu. Haya, si uwanja wa majaribio au hujajipanga, basi tulia kwanza, jipange, halafu piga simu tuzungumze pamoja. Kama hauna la kuzungumza ni vyema tu kaachia laini watu wengine wakapiga. Msikilizaji, karibu, habari yako? 0684600007 au 0656555571. Piga simu tuzungumze pamoja nawe msikilizaji. Kwenye laini, halo. Kwenye laini, halo.
Halo.
Habari yako? Kwenye laini, halo. Kwenye laini, halo.
Salama, habari za studio.
Nzuri. Sauti ya nani? Napiga simu toka wapi?
Unaongea na Anthony Rioba Nyimata au mzee wa matunda kutoka. Halo.
Ndio, unasikika. Unasikika msikilizaji, achana kusikiliza redio, tuzungumze mimi na wewe, zungumza na simu.
Mazingira FM 91.7.
Asante msikilizaji, ninakushukuru kwa wewe ambao umeweza kuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki cha Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, ambapo tumeangazia usawa wa kijinsia katika elimu na tumekuwa na Madam Mary Stima kutoka shule ya sekondari Wariku pamoja na Pili Bakari, afisa uhusiano shirika la ICCAO. Asante sana msikilizaji kwa ambaye pia umeshiriki katika kupiga simu kwa namna moja ama nyingine na tumezungumza. Asante, endelea kusikiliza 91.7 Mazingira FM. Mimi ni Teddy Thomas na kutakia.